Jamani, kuna mtu mmoja pale anavaa shati kama ni mikono mifupi pale, kule nyuma pale. Hebu muite huyo mtu pale. Nenda tu, nenda, shuka tu. Hapo hapo. Geuka, hapo hapo. Huyo hapo, shati kama upande huu. Naongea na huyu mwenye shati nyeupe, wewe, huyo huyo. Unaitwa nani bwana?
Lucky.
Unaitwa nani?
Lucky.
La?
Lucky Mwansa.
La?
Lucky Mwansa. Mwansa Lucky.
Mwanza Lucky. Ni mwenyeji wa wapi?
I'm from Zambia.
Zambia.
Yeah.
Oh. Zaki
Lucky Mwansa.
Lucky Mwanza.
Yeah.
Ah, Mwanza ni ukoo au ni jina? Eh?
Mwansa surname. Surname Mwansa.
Kuna mwanamke namuona amekukalia hapo hapo mahali umekaa, na ni mtu marehemu. Sasa umeingia naye huku ndani, unatembea naye. Uliwahi kufiwa na mwanamke?
Ah.
Katika safari zako za kuendesha magari barabarani, mara pap ukakutana na mwanamke, ukaingia naye guest, sehemu ya mahusiano. Unafanya kazi gani?
TRUCK DRIVER.
Ni dereva, sio?
Driver.
Anaelewa Kiswahili?
Hawezi kuongea vizuri Kiswahili.
Unamfahamu
Namfahamu, ni mdogo wangu.
kabisa?
Yes, mtoto wangu mdogo.
Mtoto wa mama yako mdogo. Hiki nachokisema unaweza kukisikielewa?
Yes. Ndio, nakielewa, ni kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Nini kilitokea?
Alipokuwa yupo Lubumbashi, alimuona dada moja barabarani akaondoka naye akiwa ni mpenzi wake.
Akawa na mpenzi wake.
Yes.
Ehe.
Walipoenda roji yule, yeah, hotelini.
Hotelini. Ehe.
Yule binti alifariki.
Alifia guest.
Alifia guest.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kufia hapo guest mpaka sasa yule mwanamke anamuijia huyu ndugu yangu akiwa ndotoni.
Ehe.
Hata jana tulipokuwa kazini pale Lake Oyo, yule mwanamke alimuijia usiku akapiga kelele akaruka kutoka kwenye gari. Huyu ni driver wa truck.
Ni dereva. Kwa hiyo akimjia akiwa kwenye gari anapagawa, anakuwa kichaa.
Yes. Yes, anapagawa. Hata kondakta wake majuzi alipokuwa njiani kutoka Kongo alimkaba nusu amuue.
Ehe.
Yes.
Huyu baada ya hiyo hali kutokea sasa, huyu mwanamke amekuja naye, na wakati tuko hapa namuona amemkalia pale kwenye kiti.
Yes. Baada ya kupagawa. Ndio.
Ndio maana namuuliza kuna mke aliwahi kufa juu yake, kwa sababu hiyo story naiona ni ndefu. Wanaume jitahidini muwe waaminifu kwenye ndoa zenu. Hebu mlete hapa.
Yes.
Hebu sema hiyo roho ife leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Hiyo roho ife leo kwa damu ya Yesu.
Roho juu, sema ife kwa jina la Yesu.
Ife kwa jina la Yesu. Mengi na vigelegele vya kutosha.
Yes!